Nataka niongelee mambo ya AU. Watu mwache kudanganyilia Uhuru. Uhuru yeye alikuwa ameenda kama memba kualikwa pale. Uhuru hakuna place alikuwa ameenda kuhongana. Uhuru hakwenda kuhongana AU. Hii ilikuwa mambo ya mtu yeye mwenyewe kuanguka, venye ameishi kuanguka. Hiyo ndio ilikuwa mambo yake. Yeye ameishi kuanguka na kuanguka. Juu hii kiti imeishi kukuja karibu na yeye, tena inamuangukia tu katikati. Na hapa mambo yake imeishi kuwa hivyo kutoka kitambo. Raila hajawahi pata hii kitu. Yeye anaikaribianga anaanguka na ataishi kuanguka bado. Na si ukabila. Hapa tuko proud, hata Mkikuyu anaweza tokea patie Raila. Lakini Raila ni tabia yenye ako nayo, kuishi kuanguka anguka.
Uongo, Mkikuyu hawezi pea Raila.
Kuishi kuanguka anguka, kuanguka anguka.
Uongo. Mkikuyu hawezi pea Raila.
Mimi hapa hivi niliona Mjaluo ametoka kunipiga juu ya kuongea ukweli. Mimi nilipigwa hapa juu ya kuongea ukweli.
Mkikuyu anapigia Raila.
Wachaneni tuendelee kuongea. Raila siku yenye atakuja ashike laini, ajue hii laini ndio nafai niende nayo. Niende na hii laini, nataka president, si kuenda huku kuenda kupiga piga uongo hivi.
Lini miaka 87?
Aachane na hii uongo uongo ya kuenda hivi. Akiachana na hii uongo ya kuenda enda hivi, atakuja hata Mkikuyu atakuja aseme nitakupe.
Ah, uongo.
Mkikuyu ataamuka na ampe.
Uongo. Wacha ufala. Pigana tutapigia Jaluo.
Hakuna place ya kudanganyana. Hakuna haja ya kudanganyana. Saizi angalia kitu yenye iko.
Order bwana, order, order.
Nani amekwambia sina bibi?
Order bro, bro.
Si ukuje kwangu uone kama sina.
Order. Bro.
Nimekwambia ndio ukuje kwangu uone kama sina bibi.
Tupanje ukweli.
Mimi kitu yenye nataka nikuambie, hii mambo ya kukuja hapa ati tunapigana vita tunasema wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaka. Hiyo tabia tulikuja tukasema kama nini majenzi tunaimaliza.
Itawaisha na mlianza.
Hiyo tabia ndo tulisema itakuja ishe.
Si wewe ndio umeweka wakili yako ndio inakusumbua hapo nyuma tangu unapiga tu kelele hapo.
Tulikuja tukatokea kwa street tukasema leaderless.
Uingie hapo tukupige. Usema kitu ya ukweli tukupige.
Tulikuja tukatokea kwa barabara.
Nani nyamaza bwana.
Sisi kama majenzi tulikuja tukatokea kwa barabara tukasema tuko leaderless. Tuko kabilaless. Lakini kuna mtu mmoja alikuja akatusumbua. The same way venye ameenda akajiharibia AU, alikuja akatuharibia kwa siku ya Gen Z.
Tuambie ukweli, wacha kutudanganya.
Wacha kutudanganya.
Raila hakuwa
Kwani Raila alikuwa leader wa Gen Z?
Akakuja wakati wa Gen Z.
Tulia tu, kweli ni chungu, tulia udungwe sindano matako
Wakati wa Gen Z.
Mbona hakuingia before Gen?
kwanza.
Raila alikuwa leader wa Gen Z.
Akakuja wakati wa Gen Z akatuharibia.
Mbona hakuingia kwa serikali before
Yanyi ni leaderless.
Yeye alikuja
Gen Z?
Mnapata Raila.
akatuharibia juu sisi wenyewe tulikuwa tunataka nani aondoke.
Amani kwa Kenya. Acha amani.
Sisi tulikuwa tunataka Kasongo aondoke.
Amani gani? Acha.
Tulikuwa tunataka Kasongo na Gachagua, hao watu wa makabila, watu waondoke.
Si aende akuwe jaji.
Juu hao watu wametusumbua kwa hii nation. Lakini nimeona maombi ya Gen Z inasikika na itawahi kosa kusikika hii maombi. Maombi yetu ni kabila iishe hii Kenya.
Hao ndio wametuangusha bana.
Na makabila
Haitawaisha.
Tulia bro, tulia, tulia.
iishe.
Blame your leader bwana.
Kabila iishe, ilikuwa kabila iishe.
Hamwezi tupea Raila tukule.
Na alafu huyu mzee na yeye azege, juu ndio amekuja kutusumbua.
Raila ni Raila.
Na nimeona maombi imeshaanza kusikika.
Nani asege?
Maombi imeanza kusikika.
Summarize, summarize.
Na ninasema hawa watu wakuje waende watulie. Mmoja aende atulie Sugoi, mwingine aende atulie Bondo.
Aje attendance.
Hawa watu ndio wanatuletea ukabila na hatutaki mambo ya ukabila hii
Nani atamtoa?
Hata hii freedom ambayo unaongea ni Raila alileta.
Kenya.
Si Raila bwana.
Tumechoka. Tumechoka.
Si Raila.
Na nimesema nikiendelea
Raila, kama hujui historia Raila pia nyamaza.
Sio Raila.
kama Gen Z. Mimi naongea
Hii kiti iko
Bwana
kama Gen Z
kila mahali.
mwache kupiga kelele hapo nyuma, mnaharibia watu video zao bwana.
Nimekuambia kuja uongee hapa venye uko na jipatio morali hivi.
Hatutawabembeleza, tumebembeleza ya kutosha. Mtaka kupiga kelele kuja huku nyuma.
Venye mlinipiga the same way nikiongea hapa.
Wacha tudanganya hata sisi.
Mimi naongea point yangu.
Tuende udanganyi babako pia acha
Kuja uongee point yako.
Babako nini?
kutusumbua bwana.
Uko na mama pia.
Hebu ngoja bwana. Hebu ngoja.
Mimi nakuambia roho safi.
Bro.
Mimi kitu yenye naongea hapa.
Shida yako ni nini?
Mimi nilipigwa hapa juu ya kuongea ukweli.
Shida yako ni nini?
Na mimi ndio nasema kama watu wa Jaka.
Shida yako ni nini? Nimekwambia tupige kelele huko bro.
Mimi nasema tuachaneni mambo ya vita.
Pia aseme ukweli.
Tukweni na ukweli.
Ukweli yako hapa kuna ukweli.
Sisi kama Wakenya tunakuja hapa hivi tunajitetea kama Wakenya.
Hakuna ukweli yako. Ukitaka kupiga kelele pia hapa mnaharibia hizo jamaa video.
Tukujeni tunaongea hapa hivi, tuko na right to the freedom ya kuongea. Na hiyo ndio kitu yenye iko, tuachaneni mambo ya vita.
Danganya kudanganya.
Mimi ndio unaweza kuja uniombe chumvi kwangu, ama mimi nikuje kwako nikuombe
Hiyo uongo kama unataka ukweli enda sikiza TV.
Lakini wazazi hapa, wazazi ni noma pia.
chumvi. Tuachaneni. Raila hakuna penye atakuja atusaidia, ama Uhuru ama Ruto. Hawa watu watakuja kutusaidia. Wachana kusema umekufia mtu, kufia nchi yako yenye inaitwa Kenya. Hiyo ndio kitu yenye iko. Na ninaitwa Kagikuyu Godha tena, na nitaishi kuongea ukweli.
Asante. Tuliona watu wa Central wakicelebrate. Nataka kusema hivi, Kenya, Mkenya yoyote akienda nje kwa kinyang'anyiro yoyote, huyo akuwe Mkenya, tumsabikie kama Mkenya. Kila mtu
Hiyo ni brainwashing bwana.
Tumpe pongezi, awe ni athlete, awe ni footballer, au awe ni mwanasiasa,
Kabisa.
Wakenya tuko 42 tribe, lakini kuna moja mbaya,
kila mtu,
Sasa sikia maneno.
awe ni Kikuyu, awe ni Jaluo, awe ni Kisii, awe ni Mturukana ama Kalenjin, akienda huko nje ya nchi ya Kenya kung'ang'ania kiti yoyote apatiwe pongezi.
si wanajijua.
Tulienda Addis Ababa tukidhani tunaenda kuwin.
Hamkudhani ilikuwa game bwana.
Kama hatukuwin, bado tuliwin. We as Kenyans, we won.
You won what?
Kama tulianguka, bado tuliwin because Raila alienda kuwakiliza Wakenya.
Number two gani? Number two is not a way.
Where is 30 billion gone?
Number two is not a way.
Waarabu sio watu wazuri,
Kwa sababu you are most corrupt country.
Kama mtu alikuwa anataka babu yake aende huko apigiwe kura, angetoa babu yake mapema.
Raila aliua babu yangu.
Waarabu sio watu wazuri.
Eh?
Waarabu ni madikteta.
President William Ruto,
Wewe ni nani tena?
Kwanza naomba Harambee Stars ipe football match na Djibouti, warudi huko na injury.
President William Ruto ametumia nguvu zote. President William Ruto ametumia mbinu zote ku make sure Raila Amolo Odinga amewin ile seat.
Hakuna point. Anataka revenge.
Ni ile tu kwa hali ya Mungu Raila hakupatiwa hiyo nini ya kuongoza, akakuja kuwa namba 2.
Babu yangu aliuliwa kwa maandamano.
We appreciate 22 countries if supporting you as an individual.
Angewahi kwenda hivi.
You are a winner in this nation.
Hao.
Wakikuyu tuache ukabila,
Kabila iko kila mahali.
Tunapinga baba hapa.
tuacheni ukabila.
Weuru wuondo.
Ukabila sio mzuri kwa hii.
Tribalism.
Let us join hands.
Kabila iko kila mahali. Isige.
Na tunataka kuwaambia this time round ni uongozi za vijana kutoka Voi mpaka Loitoktok.
Kama Yesu ndiye alikuwa mkabila, we ni nani? Hiyo naye
Vijana nataka muwanie uongozi wowote.
hiyo haiwezekani, haiwezekani.
Vijana anaanzia wapi?
Kama tuli bado kwa kiti. Wewe unataka
Nataka kuambia hivi Dr. Miguna Miguna, nilikuona vizuri vile ulikuwa unaongelea na unaongelea William Ruto na Raila na unawaita crooks.
Miguna naye ako sawa.
Miguna Miguna, there is a reason as to why tulikutoa hapa Kenya.
Ambia Trump asikuje hapa.
Wewe ulisimama hapa Nyando.
Ambia mpaka Trump.
Wewe ulisimama hapa Nyando, ulipata kura yako na ya mamako, ulipata kura 2.
Trump anapiga simu. Ambia Trump. Ambia Trump asikuje hapa. Trump, don't come back here.
Trump hata hawezi kanyaga Afrika. Kama anasema sisi ni mashetani.
1 minute tafadhali.
Wewe ulisimama hapa Nyando, ulipata kura 2, kura yako na ya mamako. Hata bibi yako hakukuchagua. Saa hii unaita mwenye ameenda huko Addis Ababa amepata inchi
Wewe unapinga Miguna Miguna, mtu anaona mbele.
Trump,
22,
Miguna Miguna akipanga
don't come.
unamuita crook, unaita Raila crook, unaita Ruto crook.
sisi
Wewe ni nani? Ruto will lead this nation. Na Raila akisapotiwa na Ruto,
Unajua mimi nashangaa
Unajua haya.
sisi wote wenye tuko ODM tuko na support ya Dr.
nikisema Ruto will lead this nation. Raila hajaongea. Raila akisema anasemanga bado atasema Ruto will lead.
William Ruto. Asanteni sana.
Thank you.